Moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, viungani mwa jiji la Nairobi. Hii ni Mizizi ya Habari. Miongoni mwa habari tulizokuandalia. Popote ulipo, shukran jazilan kwa kuchagua KUTV kuwa mwandani wako wa habari ambazo zinajiri humu nchini, nje ya wigo wa taifa hili na kote duniani. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban na mtangazaji wa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Marjan Hussein Marjan amethibitishwa rasmi kuwa afisa mkuu mtendaji na katibu wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC baada ya kubwaga wawaniaji watano waliokuwa wamekimezea mate kiti hicho. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, ambaye amesema tume imbioni kujaza nafasi ya naibu afisa mkuu. Bentura Kwamboka na taarifa hii kwa kina.
Kamishna wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC Marjan Hussein Marjan amechukua hatamu za uongozi rasmi kama mkurugenzi mkuu wa IEBC baada ya kushikilia cheo hicho kwa muda kama kaimu mkurugenzi.
Yesterday we carried out interviews for the CEO position, and Mr. Marjan Hussein Marjan emerged top as the most qualified and suitable candidate for the position.
Uteuzi wa Marjan unawadia baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kumtimua aliyekuwa mkurugenzi mkuu Ezra Chiloba mwaka 2018 kwa madai ya ufujaji wa fedha zilizotengwa kwa maandalizi ya shughuli za uchaguzi wa mwaka 2017.
The Commission congratulates Mr. Marjan on his new appointment as the Commission Secretary stroke Chief Executive Officer of the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Marjan ni kamishna wa kwanza ambaye si wakili kushikilia wadhifa huo. Alipiku wapinzani wake baada ya IEBC kupiga msasa waniaji watano akiwemo meneja wa IEBC kaunti ya Mombasa Nancy Kariuki, mtaalamu wa masuala ya uchaguzi na uongozi Zefania Aura, George Michungu na Joel Mabonga waliokuwa wakimezea mate kiti hicho.
We are currently proceeding with the interviews for the Deputy Commission Secretary for the 10 shortlisted applicants, which will go on between today and tomorrow.
Ikiwa tu imesalia siku 152 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini imbioni kukarabati gari litakalotumika kuendesha shughuli za uchaguzi nchini, na kilichosalia sasa ni kujaza pengo la naibu wa mkurugenzi mkuu wa IEBC. Chebukati vile vile amedokeza kwamba ukaguzi wa sajili ya wapiga kura unaendelea, wakati baadhi ya viongozi wanatilia shaka uwezo wa IEBC kufanya uchaguzi wenye huru na haki. Auma Evans, Runinga ya KU.
Kweli huyo ni Auma Evans, na kwa hakika kweli ni habari ambayo ameshirikiana kuandika. Vuguvugu la Azimio la Umoja chini ya uongozi wa Raila Odinga hii leo umetoa ahadi ya kuimarisha uchumi wa maeneo kame nchini kwa kuwekeza katika mbinu za kisasa za kuvuna na kuhifadhi maji. Mpango huu unalenga kuhakikisha suluhu ya kudumu imepatikana kwa tatizo la ukosefu wa maji maeneo hayo. Akiongea katika mkutano wa kisiasa kaunti ya Wajir, Odinga amesema serikali yake itafanya kipaumbele hatua za kusambaza maji ya kutosha kwa wananchi ili kukomesha taabu wanazopitia kila msimu wa kiangazi. Aidha, Raila ametoa hakikisho ya kujenga vichinjio vya kutosha ili kustawisha biashara ya mifugo. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kuondolewa kwa ada ya usajili wa shilingi 5800 kwa waendesha bodaboda wote nchini. Bodaboda wana siku 60 kuanzia tarehe 21 Machi kusajili pikipiki zao upya, kujiunga na mashirika ya bodaboda pamoja na kupata leseni ya kisasa. Hatua hiyo imejiri baada ya kundi la wahudumu wa bodaboda kunaswa kwenye kamera wakimdhulumu dereva wa kike jijini Nairobi.
Seth Wasike anasimulia.
Ni furaha kwa wahudumu wa bodaboda nchini baada ya Daktari Fred Matiang'i kusema kuwa serikali imeondolea ada ya leseni wahudumu wote wa bodaboda. Huu ni muda baada ya rais kuagiza utekelezaji wa usalama nchini ambayo imewahitaji wahudumu hao kusajili pikipiki zao kutokana na dhuluma kwa mwendeshaji gari wa kike kwenye barabara ya Wangari Maathai.
Frank, tumekuwa tukisema oh, unajua pesa ya kulipa license hii 5800 ni mingi. Today, the news I want to give you is this. His Excellency President Uhuru Kenyatta has waived all that fees. You will be registered for free. So, hakuna maneno ya 5800. Njau, si unasikia? Huyu mtu wa NTSA ako hapa, hakuna kuitisha 5800. President amesema free registration.
Daktari Matiang'i amesema rais ameagiza kuondolewa kwa ada hiyo ili kuhakikisha hakuna mtu mwenye visingizio vya kutojiandikisha. Akizungumza wakati wa mkutano na sehemu ya waendeshaji bodaboda jijini Nairobi, waziri huyo amesema kuwa vituo vyote vya huduma nchini vitasajili waendeshaji hao, nao watahitaji kuwa na vyeti vya utendaji mzuri na kujiunga na SACCO ikiwa ni sehemu ya uchukuzi wa uhakiki.
From 21st of this month, this good man is going to post 52 registration centers across the country. In every one of our 52 Huduma centers in the country, we'll begin the process of registering boda boda riders. You go there and be registered. You will fill a form, you'll be registered, and after you have been registered, you'll be given a smart rider's license.
Aidha, Matiang'i amewaagiza wakuu wote wa mikoa kufanya vikao vya mwezi pamoja na waendeshaji bodaboda ili kujua changamoto wanazokumbana nazo, akisisitiza kuwa wengi waendeshaji bodaboda kuwa wakweli na wa kuaminiwa, ila majangili wachache tu ambao wanafaa kuondolewa.
For us to achieve the things we want, we should have a conversation. I would like to hear these people and listen to them, because they must be having concerns also and things they have, the way they want us to do. Because one thing we must now learn is taking our country to the next level is that we must really learn the habit of talking to each other.
Wakati huo huo, kurugenzi ya uchunguzi wa jinai DCI imemtambua mtuhumiwa mkuu wa uhalifu huo kuwa ni Zakaria Nyaora, mkazi wa Mukuru Kayaba, na ambaye bado hajapatikana. Seth Wasike, Runinga ya KU.
Swadakta Seth. Mfanyabiashara aliyegeukia siasa Jimmy Wanjigi amejiunga na chama cha Safina kinachoongozwa na Paul Muite, ambapo anatarajiwa kuendelea na kinyang'anyiro chake cha urais kufuatia kujiondoa kwenye chama cha Chungwa. Akizungumza katika kikao na wanahabari, Wanjigi alisisitiza kuwa bado yupo debeni, huku akilaumu uongozi wa chama cha ODM kwa masaibu yake.
Especially espoused in the election of 2017, were still in sync. Were still in sync. In 2017, if you remember when we got together as NASA, we talked about canon. And the canon that we envisaged for Kenyans was a canon away from what we termed as the oppression and backward policies of the Jubilee government.
Kwa sasa tunapumzika, tunarejea na habari zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
As a youth and a woman in leadership, what role, or rather what have you done in bid to push for equality, gender equality?
My concern is more in women because men are already there. And we are not coming to fight men anyways. We come here just to support them and fight for our positions in such a way that the things that they cannot do better for women, we stand in that position.
Welcome to this special edition of Technovation Show, and today we are at Kariobangi to bring you matters Jua Kali.
Vijana wengi hawapendi sababu kuvumilia, unaweza vumilia for 3 to 4 months ndio ushike rada. Unajua kawaida jua kali kitu tunatengeneza na order, na kabla mteja kuje na act kama discipline.
Hii mashini ndio mama ya workshop yote, sababu hii mashini inatengeneza spare parts za magari, za mashini, na inachonga meno aina kama hii.
Hata katika ulimwengu wa binadamu utapata kwamba wanadamu wako katika tabaka mbalimbali. Kuna wale ambao kwamba wao wako katika daraja za juu, kuna wengine wako katika daraja za katikati, na vile vile kuna wengine ambao kwamba wako katika daraja ya chini. Basi vile vile katika ulimwengu wa malaika Mwenyezi Mungu aliyetukuka amewapangilia katika daraja tofauti tofauti. Kwa hivyo lazima tujue daraja zao. Je, ni nani kiongozi wa malaika wote na alikuwa akifanya kazi gani?
You need to look for high quality friends.
I'm from Kingston, Jamaica, you know Portmore. That's my village.
Kanga tu chini hapo uking'ethia ukikatia mademu akipita.
Sina pesa saa hii, nimekuja kukopesa choo.
Karibu tena mtazamaji kwenye Mizizi ya Habari. Watu 14 kati ya 5585 waliopimwa korona saa 24 zilizopita wameambukizwa virusi vya korona, kiwango cha maambukizi kikiwa ni asilimia 0.3. Idadi jumla ya walioambukizwa kufikia sasa ni 323,129. Watu 36 wamepona hii leo, hivyo idadi ya waliopona imepanda hadi 317,265. Hakuna vifo vilivyoripotiwa na idadi ya walioaga dunia kufikia sasa inasalia kuwa 5641. Tukiangazia chanjo ni kwamba watu milioni 17 takriban wamechanjwa kufikia sasa, miongoni mwao milioni 7.9 wamepokea nusu chanjo, huku wengine milioni 7.8 wakipokea chanjo kamili. Hebu tuangalie taarifa ya utoshelevu wa chakula. Serikali ya kaunti ya Narok imeshirikiana na kilimo cha Apollo kusaidia kuimarisha wakulima. Mwakilishi wa kilimo wa Apollo Peter Muthie amesema kampuni hiyo inatoa mikopo ya pembejeo za kilimo kwa wakulima wa mahindi wenye ardhi chini ya eka 3.
Wakulima katika kaunti ya Narok sasa wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kutia saini mkataba wa makubaliano na kilimo cha Apollo ili kuongeza wakulima wadogo kwa lengo la kuongeza tija. Kulingana na mwakilishi wa kilimo cha Apollo Peter Muthie, kampuni hiyo iliingia Narok mwaka jana baada ya utafiti ambao ulionyesha kuwa eneo hilo ni bora kwa kilimo cha mahindi na kwamba wakulima wengi tayari walikuwa wakilima mahindi.
So as a company, what we do is to finance small-scale farmers, and our financing is usually in kite form, where we bundle up inputs and services that are extended to farmers in form of credits. So we have a number of value chains that we work in, but for Narok, we've selected maize to be our first value chain. We'll be collecting feedback in the county through the county technical team, and our farmers to also understand which are some of the other value chains that farmers are working in, and they will need our support.
Kampuni ya Apollo inakusudia kudhamini wakulima 10,000 wa mahindi katika kaunti hiyo, hatua ambayo itaimarisha uwezo wa wakulima katika kuhakikisha kuwa kuna chakula cha kutosha.
Apollo is a company that is now working in the sixth year. We began in 2017, but in Narok this is our first year, and we have a huge target for the county. So we intend to serve about 10,000 farmers at the minimum, and that's why we are actually formalizing our engagement so that we can leverage much of the support from the county government. And countrywide, we'll be working in 21 counties, and we are looking at a total of 200,000 farmers.
Afisa mkuu wa kilimo Narok Daktari David Letwati amekiri kuwa hiyo ni faida kubwa kwa wakulima katika kaunti hiyo ambao watapata mafunzo ya bure kuhusu kilimo.
It's the beginning of the season, and we wish to ask our farmers to utilize the services provided for by Apollo Agriculture. And We assure them that we are together. We are working together with Apollo Agriculture as a government to ensure that our farmers receive the best.
Ushirikiano wa kaunti ya Narok na Apollo utasaidia wakulima wadogo kuongeza faida zao na kusaidia kuimarisha usalama wa chakula katika kaunti hiyo na maeneo mengine nchini. Aida Kithinji, Runinga ya KU.
Taarifa hiyo ya Aida Kithinji inatuzalishia akiba ya neno hii leo. Neno ni lipi? Pembejeo. Pembejeo ni mahitaji ya kuwezesha kilimo kama vile mbolea, mbegu, vifaa, taja vyote. Matumizi: wakulima wanaomba serikali kugharamia pembejeo ili kustawisha kilimo. Wanaume wawili wamepatikana wameuliwa na miili yao kuachwa kwenye gari aina ya Probox eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Gari hilo ambalo lilikuwa na alama kadhaa za risasi limepatikana likiwa limeegeshwa mita chache kutoka mkahawa wa Destiny. Polisi hawajabaini majina ya wanaume hao huku uchunguzi ukianzishwa kuhusu kiini cha mauaji hayo. Henry Tende na maelezo zaidi.
Katika kisa cha kusikitisha, wanaume wawili wenye umri wa makamo wamepatikana wameuawa na miili yao kuachwa kwenye gari aina ya Probox kwenye barabara ya Ruiru kuelekea Kiambu. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Ruiru, Cecilia Kemboi, amesema wawili hao waliuawa kwa risasi ndani ya gari hilo na watu wasiojulikana.
We received information that there was an abandoned vehicle, motor vehicle, along Kiambu Ruiru Road on a road site. The motor vehicle had no registration number, plates, and had bullet holes. Doors were also locked, and there was no ignition key to the vehicle. Inside the vehicle, there were two dead bodies with no identification document.
Ndani ya gari hilo polisi walipata nambari ya usajili KCX 385D ambayo inaaminika kuwa nambari halisi ya gari hilo.
We want to carry out forensic analysis to identify the bodies because they did not have identification documents.
Hakuna aliyekamatwa kuhusiana na mauaji hayo, huku polisi wakianzisha uchunguzi wa kimaabara kubaini kiini cha mauaji hayo na wahusika wakuu. Mbali na hayo, maafisa wa DCI wamewatia mbaroni wanaume 8 ambao wamehusishwa na wizi wa mabavu eneo la Kiambu. Wanane hao Paul Mbugua, Eutychus Musemi, Melvin Ndung'u, Nicholas Mungai, Joel Kinyanjui Ngure, Edwin Njuguna Mbui na Josephine Njambi Mungai wamepelekwa rumande wakingojwa kutambulishwa kwa wananchi kupitia gwaride na hatimaye kufikishwa mahakamani.
We are currently doing an identification ID barrette, maybe for the complainants to be able to identify them.
Henry Tende, KUTV.
Asante sana Tende. Kongamano la uchumi limefanyika leo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa lengo la kutafuta suluhu bora ya kukuza uchumi kufuatia mlipuko wa korona ambao umedororesha uchumi kwa kiasi kikubwa. Taasisi mbalimbali zilishiriki kwa mipango tofauti ya kuinua uchumi. Waliokuwepo katika hafla hiyo ni pamoja na gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom Peter Ndegwa.
Kongamano la kiuchumi la Afrika Mashariki limefanyika leo katika Chuo Kikuu cha Kenyatta likilenga vijana kwa lengo la kutafuta mpango bora wa kufufua uchumi wa nchi kufuatia uharibifu mkubwa uliosababishwa na janga la korona sambamba na mafanikio ya kiuchumi ya ndoto ya 2030. Taasisi mbalimbali kama Chuo Kikuu cha Kenyatta, Nairobi na vyuo vikuu vingine nchini vilishiriki, huku Chuo Kikuu cha Kitui wakiibuka na ushindi kwa mpango huo.
To explore the frontier digital technologies such as 5G, which we've already launched, Internet of Things, artificial intelligence that can save lives, create a sustainable livelihood, and protect natural habitats. Simply put, we are exploring how to achieve 2030, Vision 2030, without leaving anyone behind.
Na afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Daktari Peter Ndegwa, changamoto kuu ambayo shirika hili limekambana nalo ni jinsi teknolojia yao itasaidia katika kutimiza ndoto ya 2030 wa kuwapa watu binafsi vifaa muhimu ili kusaidia kutimiza azimio hili.
So, but the point here is we do understand, and I have always made the point that Kenya is the cradle of fintech. And Kenya is a cradle of innovation. And it is your job to make sure that it stays that way. It's no longer my job, it's your job. But the point is, we cannot just look at innovation.